Tunahitaji kama Wakenya wengine wenye wanaishi kwa boda tuletewe KDF wakae hapa ndio wazuie maradhi, vifo, wizi wa ng'ombe na vitu mingi yenye inafanyika hapa. La mwisho tumeomba pia kwa sababu this is the border of Kenya and Tanzania. In most of the borders which is bordering other countries, where we have shortage maybe of police, shortage of anti-stock theft units, shortage of the military, wananchi wenye wanaishi hapo wanakuwa recruited into NPR. Area hii ya Ikaroro, area hii ya mpaka Ng'endalel. Hii ndio mahali ng'ombe inaibiwa, na kenye ingefanyika ni kwamba hiyo anti-stock theft unit wangepelekwa huko kwa mpaka, ndio wao wakizuia wale wanatoka the other side wakuja waibe ng'ombe, na pia wazuie any interaction ya yenye inaweza sababisha kupotea kwa amani kati ya hii nchi yetu na nchi ya Tanzania. So we still calling upon the government to ensure that there is maximum security. Na wale ambao wamedunishwa kama wale GSU, they should have been replaced by anti-stock theft unit wenye wanajua mambo ya wizi ya ng'ombe. Sometimes GSUs are trained to do other things. Police are trained to do other things. But anti-stock theft unit are trained to track, trace, and prevent cattle theft or cattle rustling. So hiyo ndio tunasema ya kwamba these are supposed to have been there. Secondly, sisi tumegundua kwamba uwizi ya ng'ombe hapa inafanywa na watu ambao wanatoka nchi ingine in collusion with the neighbors. But mostly ng'ombe ikiibiwa hapa, ikifuatwa, mwishowe tunaambiwa imeenda Tanzania. So what we are requesting the president is to establish a KDF camp here in Ang'ata, in the border between Kenya and Tanzania, because most of these rustlers, most of these bandits are from Tanzania. Most of them, almost 80%, are from Tanzania. It is only that sometimes because they speak the same dialect with the neighbors of this area, they collude. But mostly ng'ombe mingi yenye inaibiwa hapa inaenda Tanzania. Kwa hivyo sisi kama wakaaji tunataka kuomba rais alete KDF hapa kwa mpaka, because mpaka ya Kenya na Somalia inalindwa na jeshi, mpaka ya Kenya na Tanzania huko Namanga inalindwa na jeshi, mpaka ya Kenya na South Sudan inalindwa na jeshi, mpaka ya Kenya na West Pokot, I mean Southern Sudan inalindwa na jeshi. Same case with Ethiopia. International boundaries. International boundaries inalindwa na jeshi la Kenya. Hii yetu hii ya Ang'ata Barikoi na Tanzania iwezi lindwa na polisi ya kawaida yenye unaenda unaandikisha statement. These international boundaries are normally manned by Kenya Defence Forces. And therefore, sisi tunaomba rais atuletee hapa camp ya Kenya Defence Forces, na iko shamba yenye wanaweza kuja ishi na walinde hii mpaka yote. Hautawahi sikia ng'ombe tena ikiibiwa hapa, hautawahi sikia watu wakichokozwa na communities from Tanzania across the border. Hiyo itahakikisha kwamba there is peace and tranquility between Kenya and Tanzania. So that is the main problem yenye wananchi hapa wameongelea, wamesema tunahitaji kama Wakenya wengine wenye wanaishi kwa boda tuletewe KDF wakae hapa ndio wazuie maradhi, vifo, wizi wa ng'ombe na vitu mingi yenye inafanyika hapa. La mwisho tumeomba pia kwa sababu this is the border of Kenya and Tanzania. In most of the borders which is bordering other countries, where we have shortage maybe of police, shortage of anti-stock theft units, shortage of the military. Wananchi wenye wanaishi hapo wanakuwa recruited into NPR, National Police Services. Kwanza nataka niseme ya kwamba tumekuja hapa kwa minajili ya kusema pole kwa mtu ambaye aliuawa hapa mpakani na wavamiaji wenye walikuja kwa minajili ya kuchukua ng'ombe mchana na wakaua mtu, na hiyo ng'ombe ilipelekwa ikaingia upande ile ingine. So tuliposikia hii maneno tukasema lazima tukuje tuomboleze na hawa na vile vile tukuje tuongee ndio serikali pia ipate kujua kwamba kuna watu wameathirika kwa mikono ya wahalifu ambaye wameita siku hizi bandits. Na ningependa niseme kinaga ubaga kwamba yale mambo yalitokea hapa sio mambo mzuri, ni mambo ya kuhuzunisha sana. Ng'ombe ilienda hapa ni zaidi ya 50 yenye ilichukuliwa kwa upande ile mwingine, na sio ng'ombe tu peke yake, mtu ameuawa tayari na hiyo genge la bandits ambayo wanatoka sehemu zile za Nyanza na Tanzania, na haswa sana tunaambiwa hiyo ng'ombe inateremka inaenda kuelekea Tanzania. Kwa hivyo tungependa number one kusema kwamba wananchi wanastahili kulindwa. That is number one. And there is no statement by anybody that should compromise the security of the citizens. Kenye mimi nataka niseme ni kwamba lazima wananchi walindwe. Juzi tulikuwa hapa na tukasema, na hiyo ikakuja ikapass kwamba kuna watu ambao wako na mabunduki yenye wakishachukua ng'ombe hata maaskari wanaogopa kufuata. And it came to pass, kwa sababu hata ukiuliza the security team wenye wako hapa wanakuambia hawa watu wako na mabunduki yenye iwezane na hii yetu. So ile kitu imetushangaza ni kwamba kusema ukweli, hiyo watu walipigana risasi hapa. Huyu mtu ambaye alikufa hapa alipigwa risasi 6, na mahali hiyo ng'ombe ilipitia is just close to the police post, na kuna RDU yenye iko hapo pia, who should have responded because they are normally called rapid response team wenye respond immediately on hearing the gunshots. Na pia tuko na ASTU hapa wenye wangestahili wafuate hizo ng'ombe, because ordinarily the reason why we have ASTU, anti-stock theft unit, is specific kufuata ng'ombe na kuzuia ng'ombe isiibiwe na kuzuia binadamu isiangamizwe. Much as many people are saying that the GSU who were here were moved, the GSU are not anti-stock theft unit. It is the role of the anti-stock theft unit kuhakikisha kwamba ng'ombe yenye ingeibiwa isimamishwe.
Mimi ni Joanna Kamilan kutoka hapa Ang'ata Barikoi, kaunti ya Narok. Nashangaa kwa tarehe 12 jana Jumapili saa 12 ndugu yetu tumepoteza ndugu yetu anaitwa Charles Langat. Jamaa alikuwa anafanya kazi kwa CDF Kilgoris. Pole family ya Charles. Na ng'ombe yake na ya jirani wakaibwa. Watu walitumia silaha ya juu, mabunduki aina tena mahali tumeona kwa crown kuna grenade at personnel. Hiyo silaha zote ni ya nini? Ndio mimi nataka niombe serikali, hasa waziri Mr. Murkomen, tafadhali mkubali kupea hii jamii ambayo wanaishi hapa mpakani, sababu sio waizi hawa jamii ya Kipsigis, mpee bunduki ya home guard, mpee.
Kwanza, historical injustice 1996 alikuwa amepewa na president anaitwa Moi. Siku hiyo Tanzania alikaa mzuri, Nyanza walikaa vizuri, Wamasai na Kipsigis walikaa kwa amani, hakuna wizi ilitendeka kabisa. So kwa saa hii mali imefika kama ni uhalifu, sababu ng'ombe, mimi mwenyewe Kamila nimeongea na OCPD ya Timbaro, akasema amefaulu kupata ng'ombe moja na ng'ombe imeingia Soronga Tanzania. Mimi nimejaribu na ninashukuru Mr. Murkomen jana vile ulinizungumzia, nikasema asante bwana waziri. Ng'ombe imeingia Tanzania kupitia Saronga na tuko na habari mpaka OCD na mkoa wa Mara wa Tarime. Tunaomba ng'ombe zetu irudi haraka wezekanavyo, wananchi wenyewe watumie mali zao, ng'ombe zao, kulishia watoto yao, kulipia karo, kufanya biashara zao. Hatuna deni na Tanzania hata nchi moja. Kwa hapa Tanzania karibu Ang'ata hapa hatuna shida, kuna jeshi iko hapa ambaye atakuwa shahidi na viongozi wa hapa Kegonga ni shahidi. Hakuna wizi ambaye inapitia hapa mali tuko hapa Kegonga Tanzania, lakini wanapitia Kuitembe, wanaenda Saronga, wanakatia kule chini kama wanaenda Mabera. Hiyo ni ukaidi ambayo hatutaruhusu. Hasa mimi ni kiongozi, sijui mpaka ni wapi. Sitaki mtu ambaye anadhulumu mwingine. Serikali wasikie mzuri sana. Aji, shida yetu ni watu ya province ya Nyanza. Saa hii machifu ya hapa Kuitembe, DO na DC hawapeani support wizi ikitokea kama hiyo. Hiyo ndio anafanya watu kukata kauli wasifanye kazi ya mkono yao. So nikiwa kiongozi Kenya, nikiwa kiongozi ya kila mtu, mali ya watu ya Ang'ata warudishwe, hakuna pingamizi. Ameharibu uchumi na amesambaratisha na anaongeza usharati, sababu mwanaume akikufa bibi anabaki, akibaki sio ni usharati tayari, anachangia ugonjwa kwenda juu, umaskini kuja juu, mambo ya njaa, sababu mtu akikataa kwenda kulima shamba yake, tunaongoja nini tukiwa viongozi? So mimi nataka tuingilie kati. Kama serikali yetu ya Kenya ameshindwa, tuna import ya UN security wakuje amalizane na hawa wakaidi, sababu.
Kwa majina naitwa Langat. Tuko hapa Ang'ata kufuatilia nyayo ambayo ng'ombe tuliibiwa jana jioni. Langat Geoffrey. Watu walitupiga marisasi kuanzia jana saa 10 hivi jioni, wakakuja wakatuvamia, wakaenda na ng'ombe. Walienda na ng'ombe karibu ng'ombe 200. Mpaka saa hii tumefuata hiyo nyayo, imeelekea pande ya Kuitembe. Na watu wenye wamekuja kuchukua ng'ombe wako na mabunduki, wako mpaka na bomu. Jana walirusha grenade. Hata saa hii tukienda kuona huko mpaka mpakani kuona grenade walitupiga nayo, na sisi tunafuata tu na mishale juu hatuna kitu kingine. Tunaomba serikali watu wachiri, kama wameshindwa kufuata ng'ombe, watupe mabunduki tupiga hao watu. Hata sisi tumepigwa ile ya kutosha. Sisi tuko na uwezo wa kupigana na hao watu kama hawataki amani, lakini sisi tunaomba amani, waturudishie ng'ombe. Kama hatarudisha kuanzia leo, tumewapea siku 3. Kama hiyo siku 3 ikiisha, kama ng'ombe haijarudi, afadhali sisi wote tukufe, hii nchi ikufe. Ng'ombe walienda na kondoo kama 600 iliingia hapo ndani, mpaka mbuzi hii ingine, mbuzi mewe walienda nayo. Tunalilia serikali ajiri KPR hapa, watuletee bunduki tujilinde. Watu wako na bunduki. KPR, tunataka KPR kama watu 50 ndio tulinde hii nchi, kwa sababu ni nchi yetu, tumezaliwa hapa. Wamepiga babu zetu, wametupiga jana, wakakuja na bomu, ndio tukaogopa, tukaachilia hiyo ng'ombe iende.
Kwa majina naitwa Gideon Langat. Mimi ni mkazi wa hapa Ang'ata. Jana Wakuria wa Migori walikuja wakachukua ng'ombe mpakani na wakaua mtu. Serikali tunakuambia hivi, hiyo ng'ombe irudishwe kesho na isipite kesho. Kama sio hivyo, sisi wenyewe wakazi wa Ang'ata tutaendea hiyo ng'ombe penye iko na tutaleta na watu wa Migori, na sio kwa nini, lazima tulete hiyo ng'ombe lazima, na kama sivyo tuko na uwezo ya kuwa hata sisi wale watu wako, lakini tunataka hizo ng'ombe rudi. Sisi vijana sasa tumemaliza shule, tungetarajia sasa kwenda makazini, lakini shida ni ile sasa tuko hapa mpakani kuchunga ng'ombe, kuchunga mahindi isifyekwe na kuchunga tena maisha ya watu, sababu kuna wamama wanapalilia hapa hivi, wengine wanahuzunika, wanasema hatuwezi palilia hapa hivi juu hatuna amani. So tuko hapa hivi kung'aa tu, hatuna pesa, watoto wanateseka huko nyumbani, hatuna cha kukula.
Kopangan pointisiek olan tugul.
Wale en koron en amotinye makoket kwa. Tuga kongen any koket kwa. Matokemwa nguni kwa. En koitosiekab tuga chechang kotomo komong ine tap. Yani kwa chechang. Mauno. So wananye ng'oliot any nomemwa kole boyot. Kibendi komakotekan en ambush inye kole